Wale wachache wanafikiri wanaweza kuleta ndivyo sivyo, wanajipotezea muda, kwa sababu jeshi la polisi, vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wenzetu TIS, polisi, magereza, tunashirikiana vizuri pamoja na wananchi kuhakikisha nchi yetu inakwenda vizuri. Na Watanzania wenzangu huwa wanasema hivi, sisi babu zetu wangekuwa watu wa hovyo, tusingekuwepo sisi. Babu zetu walikuwa wanaishi kwa amani na utulivu, ndio maana tukazaliwa sisi. Manake nini? Manake ni kwamba na sisi tuache wajukuu wetu waende vizuri. Sasa kuna watu wengine kwa sababu ya tamaa zao wanataka tusiende vizuri. Sasa mtu wa namna hiyo ambaye hataki tuende vizuri, tutamnyoosha tu kwa mujibu wa taratibu za sheria, sio? Huwa anatumia lugha moja sio nzuri sana, lakini wanasema tunamgonga vizuri kwa mujibu wa sheria. Na watu wanashindwa kunielewa. Tunamgonga kwa mujibu wa sheria. Manake wewe umevunja sheria, lazima tukugonge kwa mujibu wa sheria. Sawa sawa, ndugu zangu wana Yaeda Chini. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kituo hiki na niseme machache kuhusu kituo. Wananchi wamehitaji kituo kwa maana kwamba kiwasaidie na sio kituo kiwafanyie kero kwao. OCS kama unanisikia, RPC unanisikia, viongozi wa polisi mnanisikia, ninataka kituo kiwe na msaada kwa watu wa Yaeda Chini na Watanzania kwa jumla. Kisiwe dhuluma kwa watu wa Yaeda Chini. Kwa sababu tukifanya hivyo wataanza kuona hakuna sababu ya kujenga kituo. Lakini kama mauaji yakiendelea, kama wizi ukiendelea, kama ujangili ukiendelea, kama kupiga wakina mama kutaendelea na kituo kipo, wataona hakina maana. Tunataka kituo kiwe na tija, na wewe inspector hakikisha kwamba unatimiza wajibu wako, waone umuhimu wa hicho kituo. Yaeda Chini safi. Safi. Mambo poa. Mambo mniwe radhi, sura yangu huwa hivyo hivyo, lakini na sisi tunaondoka, umri unakwenda. Watakaokuja kuwa ma IGP, atakayekuwa rais tutampata wapi kama hawa tunawapeleka kuchunga ng'ombe? Leo mnafurahi kuniona mimi ni IGP, lakini nimepita naona kuna watoto wadogo wanachunga ng'ombe. Sheria zipo, ni lazima sheria ichukue mkondo wake. Niwaombe Watanzania wenzangu sana, usiruhusu mtoto wako akakosa shule kwa sababu ya tamaa ya mali. Niwaombe sana. Na kama kuna mtu ana mtoto wake haendi shule, anataka achunge ng'ombe, ni muombe sana sana ampeleke mtoto wake shule. Uchaguzi na utaratibu wake. Sisi jeshi la polisi tunajua kazi yetu ni kutenda haki. Sasa mtu asije akakudanganya ukajikuta umefanya mambo ya hovyo hovyo bila sababu ukaacha familia zako. Lakini kuna jambo ukiona limekwenda ndivyo sivyo, tupeane taarifa. Sawa jamani? Nchi yetu hii ni ya kwetu. Hatuwezi kuondoka kwenda nchi nyingine. Wale vijana wetu wanakufa sana kwa sababu ya bodaboda. Vijana wetu hawataka kuvaa helmet. Alafu hakuna spare ya kichwa. Alafu vijana ndio nguvu ya taifa. Kwa hiyo ukienda pale Muhimbili, ndugu zangu, wengi wanakufa. Niwaombe sana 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 sana. Swala la utii wa sheria bila shuruti ni la msingi sana. Kama ni kuvaa helmet, vaa helmet. Kama ni kuwa na bima, kuwa na bima. Huna sababu ya kukimbizana na polisi. Lakini na mimi askari nimewambia kwamba kama mtu amekimbia, hatuna sababu ya kukimbizana mpaka mtu aumie. Hapana. Na wewe unapokuwa unakimbia, unamkimbia askari wako vipi? Niwaombe sana mshirikiane na jeshi la polisi. Sawa sawa? Na wale polisi wachache wanaokengeuka mtupe taarifa. Ukienda kila kituo cha polisi unakuta jina langu lipo, unapigiwa simu, RPC yupo, OCD yupo. Tushirikiane tujenge nchi yetu. Sawa sawa jamani? Hakuna kitu cha maana duniani kama malezi ya familia yako. Sawa Tanzania wenzangu? Unaweza kuzaa watoto wengi sawa, lakini kama unaweza watoto wengi ukawalea vizuri hakuna ubaya. Lakini una sababu ya kuwa na wengi alafu baadaye wakawa vibaka, wakawa wezi, wakawa majambazi, haina sababu. Ni afadhali uwe na watoto wachache, wape elimu, wewe na maadili. Unazaa mtoto baadaye anakuwa ni kero kwa watu wengine, hawataki watu kumuona, na mwisho wa siku anachomwa moto, anafanya nini? Kitu mbaya sana. Sawa sawa jamani, mmenielewa vizuri? Lakini na hii tabia, mtu kaiba kuku hivi ni sawa unamchoma kweli? Au sio? Kaiba mkungu wa ndizi unamchoma moto kweli? Hivi hata dini hatuna, hatumuogopi Mungu, sio?
Mtu ameiba mkungu wa ndizi, inawezekana ni njaa, basi mlete polisi achwe. Sasa wewe unaenda kuna unamuua. Sasa ukimuua, kesi ikibaini umemuua, si utawajibika bure? Sawa jamani, mmenielewa ndugu zangu Warere? Mmenielewa vizuri?